E bwana, kwa majina anaitwa Hamisi Shaban, wengi wanamfahamu kama Macvoice. Safari yake ya mziki ilianza akiwa nyumbani kwao Bagamoyo, mkoa wa Pwani, ndipo ambapo Mwamba alikuwa akifanyia shughuli zake za muziki. Ila kama unavyofahamu, mziki wa nyumbani unakuwa haunogi. Mwamba baada ya kujitafuta sana akaona no, ipo haja ya mimi kwenda mjini Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta connection zaidi. Ndipo alivyoanza safari yake mpaka kufika jijini Dar es Salaam. Alikutana na wasanii wengi mbalimbali akiwemo Chege Chigunda, ambapo Chege Chigunda aliweza kumsikiliza na kugundua kwamba huyu mwamba yupo na kitu. Basi Chege Chigunda aliamua kumsapoti kama mdogo wake, lakini nguvu yake ilikuwa haijitoshelezi, akaona ampeleke kwa mwamba Rayvanny, kwa sababu Chege Chigunda alikuwa na urafiki na Rayvanny, basi ilikuwa ni rahisi kumchukua Macvoice na kumpeleka kwa Rayvanny. Rayvanny alipata kumsikiliza akaweza kujiridhisha na kipaji ambacho yupo nacho Hamisi Shaban au Macvoice, ndipo alipomsaini katika record label yake ya Next Level Music, na ndiye msanii wa kwanza, wengi tunaita first born, kutambulishwa katika record label ya Next Level Music. Mwamba aliweza kufanya vizuri pale Next Level kwa sababu wengi tunafahamu EP yake ya kwanza au utambulisho wake wa kwanza alitambulishwa na EP ambayo aliita My Voice. Hii EP ilitoka mwaka 2022. Bwana, iliweza kusumbua sana kila kona ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania iliweza kusumbua. EP ilikuwa imebeba nyimbo sita. E bwana, ni noma. Nyimbo ya kwanza ilikuwa inafahamika kama Pombe, ambapo aliweza kumshirikisha Leone Lee na Rayvanny. E bwana, hii ngoma hatari sana. Ngoma yake ya pili katika EP ya My Voice iliitwa Bora Peke Yangu, alifanya yeye pamoja na boss wake Rayvanny. Ngoma ya tatu ilikuwa inaitwa Tamu, ngoma ambayo alifanya akiwa na boss wake Rayvanny. Ngoma ya nne inaitwa Nampenda, hii alifanya peke yake. Ngoma ya tano inaitwa Mama Mwenye Nyumba, hii pia alifanya peke yake. Na ngoma ya sita ambayo ndio ilikuwa tishio zaidi alifanya peke yake inaitwa Nenda. Taarifa ambazo zimetufikia sasa hivi ni kwamba msanii huyu Hamisi Shabani, wengi wanamtambua kama Macvoice, hayupo tena katika record label ya Next Level Music kwa sababu ambazo hazijatajwa. Msanii Chege Chigunda akipiga story katika kipindi cha Refresh kupitia media ya Wasafi TV aliweza kuthibitisha hilo kwamba dogo hayupo tena pale katika record label ile ya Next Level Music. Hivyo basi wasanii tofauti tofauti, wadau wa muziki wamekuwa wakimpigia simu zake, lakini haukoti. Wenyewe wanasema watoto wa town, haukoti simu. Ni kwa sababu haukoti simu, mimi nafikiri kwamba ni stress ambayo yupo nayo. Ndiyo maana Macvoice amekaa kimya muda mrefu sana pabila kuachia ngoma. Ikumbukwe ngoma yake ya mwisho kuitoa inaitwa Mapenzi na Pesa, wimbo ambao waliweza kumshirikisha Kunta Kinte, wengi wanamfahamu kama Meja Kunta. Macvoice ni msanii mzuri, Macvoice ni msanii ambaye amefanya vizuri sana, amefanya vizuri sana. Ukiacha mbali ya wimbo ambao ulitikisa Tanzania ambao unaitwa Nenda, ana ngoma yake ambayo alifanya na Mbosso Khan inaitwa Only You. Bwana, wanadada waliipenda sana, wanadada waliipokea vizuri sana. Kinachoendelea mpaka sasa nitakujuza hapo baadaye, nitarudi tena kwako kukupa sababu za yeye zilizomfanya yeye kuondoka katika record label ya Next Level Music. Usikae mbali na chaneli yangu, pia usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Yes, asante.